Viongozi, asante sana. Wajir hoye! Wajir tibim! Wajir ria! Gen Z he! Wenzi kwame! Gen Z ra! Asanteni sana. Nataka kwanza, kama sijaendelea, kuwatambua members of the NEC party, of the ODM party. Wale members wa NEC tafadhali watasimama ni watambue. Tuko pale na Mama Christine Omanyo ako kwa NEC. Tuko na Halima pale ako kwa NEC. Na tuko na Fatuma Ibrahim pia ako ndani ya NEC na alikuwa the first woman representative hapa Wajir County wakati tulikuwa na yeye bunge. Wengine ni viongozi, nimtambue our deputy party leader ambaye pia ni governor wa Mombasa County, Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Nitambue gavana wenzangu,
Komiti ya broad based ikiongozwa na Zani.
na huyu Mheshimiwa Fatuma ako katika komiti ya kuangalia zile 10 point agenda pamoja na NADCO report, na ako pale akiongozwa na Mama Dr. Agnes Zani. Please wave Fatuma. Asante sana, huyu ni wenu hapa hapa nyumbani, na baba amempatia position pale katika NADCO committee, na pia baba alimpeleka kule East African Legislative Assembly. Asante Mama Fatuma. Nataka niseme hivi, niko na shukrani sana kwa gavana wetu wa hapa Wajir, anaitwa Governor Jiir, ambaye ndiyo mwenyekiti wetu katika Council of Governors. Hiyo ni kiti kubwa kwa sababu amesimamia magavana wote hapa nchini Kenya. Tupatie Governor Jiir makofi makubwa kwa sababu ya hiyo cheo muhimu sana. Nataka vijana mnyamaze kidogo. Makofi ya Jiir, wacha tumpigie makofi tuone, kwa sababu yeye ndiye amesimamia magavana wote hapa nchini na yeye ni wa chama cha OD, chama cha OD. Namshukuru sana kwa sababu yeye pamoja na Governor Nadhif Jama wa Garissa wamekuja pamoja na wametengeneza hii sherehe hapa leo ya kuadhimisha miaka 20 ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Na yeye leo ameleta hapa delegates kutoka sub-county zote 6 ya hapa Wajir. Sijui kama tuko na delegates hapa kutoka kule Eldas. Wako kweli? Watu wa Eldas mko? Wale wako kwa tent, nataka pia tukue pamoja. Tuko na delegates kutoka Tarbaj, wako hapa kweli? Tuko na delegates wa Wajir East, wako hapa? Wajir North wako hapa? Wajir West wako hapa? Wajir South wako hapa? Na delegates ambao wamekaa kule kwa tent, nataka niwaone kwa mkono kama tuko pamoja katika hii mkutano yetu ya leo ya kuadhimisha miaka 20 ya chama cha ODM. Niko na salamu hapa kutoka kwa Baba Raila Amolo Odinga. Mumepokea hiyo salamu? Wacha nione kwa mkono wale ambao wamepokea hiyo salamu. Najua amezungumza na deputy party leader wetu na yeye ndio ataleta salamu kirasmi. Lakini baba amesema yeye atakuwa na nyinyi hapa Wajir very very soon, atakuja kuwatembelea. Mnasema namna gani? Mnamkaribisha? Mnakaribisha baba? Mnakaribisha baba? Mnajua hakuna vile tunaweza zungumzia miaka 20 ya ODM bila Wajir County na bila Northeastern Province, kwa sababu Northeastern nzima tumetembea pamoja na ODM na kutoka wakati wa KPU, wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, na tunajua hata LDP walikuwa na waziri kutoka hapa Wajir, ama namna gani? Si ilikuwa Ahmed Khalif, si mnakumbuka hiyo? Na pia waziri wa kwanza wa Northern Kenya alikuwa kutoka hapa Wajir, Mheshimiwa Elmi, ambaye pia tulifanya na yeye kazi kule bunge. Mnamjua? Mnajua Elmi? Awasalimie. Asante sana. Huyo alikuwa ndio waziri wa kwanza wa Northern Kenya Matters. Kwa hivyo safari ya ODM tukifika miaka 20 tumekuwa pamoja na watu wa Wajir, tumekuwa pamoja na watu wa Mandera. Wakati Elmi alikuwa minister for Northern Kenya, tulikuwa na deputy speaker ambaye alikuwa anaitwa Farah, Mheshimiwa Farah Maalim. Tulikuwa pia na deputy assistant minister alikuwa anaitwa Mheshimiwa Mahmud. Kwa hivyo safari yetu ya miaka 20 kama chama tumetembea pamoja na watu wa Northern Kenya, watu wa Wajir, watu wa Garissa, watu wa Mandera. Na hata sasa tukiendelea mbele, our Council of Governors chairman ni Ahmed Jir FCPA. Sasa juzi wakati PSS wamepeanwa, tumekuwa na kijana wa hapa pia anaitwa Ahmed Abdisalan ambaye pia wakati wa sasa ni PS wa Kenya. Mnashukuru kwa hiyo. Mimi nimalizie nikisema hivi. ODM imejengwa kwa hii miaka 20 na vijana wetu, majenzi wetu. Imejengwa pia na wamama wetu. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama ambaye ni mama. Niseme ya kwamba wamama wetu katika our branches, katika wards, muendelee kufanya kazi kwa bidii kwa chama. Na mimi nawahakikishia, mimi nataka niseme wakati tunatafuta watu wa kufanya kazi hawaulizi masomo. Lakini wakati wa nomination na hii mambo ingine watu wanakuulizwa mambo ya masomo. Mimi nataka niseme ukifanyia kazi chama wewe uchukuliwe, kama ni nomination kwa County Assembly upewe, nomination kwa National Assembly upewe, ama namna gani wetu wetu? Si ni hivyo? Nikisema ODM naambie tuko tayari. ODM! ODM! Nikisema Chungwa Nation tukutane Mombasa. Chungwa Nation! Chungwa Nation! Chungwa Nation! Kwa sababu tutakuwa tunaadhimisha miaka 20 kule Mombasa tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwaka huu. Sisi kama chama tunasimamia devolution, sisi kama chama tunasimamia demokrasia, sisi kama chama tunasimamia human rights. Na ni hivyo ndio kwa sababu nasema tunashukuru kwamba mambo ya vetting ya IDs imetolewa. Tunasema pia mambo ya passport, mtu akienda kutafuta passport asiulizwe ationgee Kiswahili. Hapana, Mkenya ni Mkenya. Ukienda kuomba passport wewe fanyiwa interview upewe nini? Passport. Ama namna gani? Kwa hivyo watu wetu tumetembea pamoja, tuko pamoja, tutasonga mbele pamoja, na kama chama tunajitayarisha tukienda mbele mpaka kule 2027, kwa sababu because the intention of any political party is to capture power. So we are prepared and we are ready to capture power hapo mbele. Mungu awabariki na awatetee.
Niseme kitu moja nilisahau.
Wacha Mheshimiwa Junet afanye announcement, alafu atamuita.
Announcement, announcement. No, wewe utamuita.
Okay.
No, nataka kusema hivi kama chairman wangu wa ODM Mama Gladys Wanga yuko hapa, ya kwamba sisi kama watu wa ODM tuna support mambo ya kutoa vetting ya ID.
Hatutaki mambo ya vetting ya ID. Kila Mkenya awe kabila gani, anaishi wapi, apewe kipande.